Kamari yoyote ambayo unayojua, mwalimu wake ni jini, mwalimu wake ni uchawi. Ile sio akili ya mtu timamu, ila ni baada ya ule mchezo kufanya. Yani mwalimu wa ile makamari yote ni fundi wa uchawi.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Mimi naitwa Jan Jiz. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumepata nafasi ya kumtembelea ndugu yetu ambaye anafahamika Sir Bin Laden. Tunapokuja kuzungumza naye kuna vitu vingi ambavyo huwa anatuelimisha. Sasa leo kuna kitu ambacho ni cha tofauti kidogo nimekipata kwa baadhi ya mashabiki, baadhi pia ya watu ambao wanatufuatilia, na nikaona pia isiwe kesi bwana, nije nimuulize kwa sababu hivi vitu vinahitaji elimu na elimu hawa ndio watu ambao wanaitoa. Kuna kitu vijana wa siku hizi wanaita kubeti. Sasa bwana, kuna kubeti, kuna vitu vingi ambavyo watu wanaamini. Kuna wengine wanaamini kubeti inabidi utumie akili, lakini kuna wengine wanaamini pia kuna utaalamu pia fulani ukiutumia basi kuna namna unaweza ukawa una beti na ukawa unapata kwa uhakika zaidi. Sasa shehe wangu, leo nataka tuzungumzie kuhusiana na hili jambo, swala la uchawi kutumika kwenye kubeti au swala la miujiza. Labda kuna kitu mtu unaweza ukafanya kwa ajili ya kubeti na ukapata kweli kulingana na kile kitu ambacho unakifanya. Karibu sana.
Shukrani sana, na hilo jambo linawezekana. Mfano mimi nitakupa siri moja. Zamani nilikuwa na rafiki zangu ambao mimi nilikuwa na swali sana, ila wao walikuwa ni watu ambao katikati wanaswali, muda mwingine wanabeti, unaelewa. Siku moja alikuja baadhi ya rafiki zangu walikuwa wananiambia, "Shehe, mara moja tu kama ikiwezekana, yani tusaidie namna mbinu gani tufanye tubeti tupate kitu." Unaelewa vizuri. Ile siku nakumbuka niliwaambia leo sipo vizuri, kesho inshallah nikiamka nitakuelekezeni. Kwa hiyo kabla sijaenda kuelekeza vizuri namna gani walifanya, namna gani walifanikiwa, hiki ni kitu ambacho kwanza kinawezekana. Yaani yoyote yule ambaye anabeti anakula, mara nyingi huaga kuna bahati, lakini pia kuna uchawi ambao mtu anafanya. Kama wewe hauna bahati, kila ukibeti labda unapata, basi fanya huo uchawi utakufanya wewe upate. Sasa mfano wale watu wa siku ile walipokuja siku ya pili, nikawaelekeza namna gani wakifanye wanafanikiwa. Mimi nilipolala nikaja kugundua kuna mbinu moja kwa kutumia huyu popo ambaye watu wana popo si unamjua?
Popo popo mnyama ni mnyama au ndege sijui yule.
Sijui ipo katika jamii gani, lakini ni popo. Popo anakaa sana usiku yule popo. Kwa hiyo popo kuna ipo na njia ambayo niliitengeneza kisha nikatabana nao majina ya majini, kwa sababu kubeti kunasimama sana na masuala ya majini. Yaani kuna kubeti kamari yoyote ambayo unayojua, mwalimu wake ni jini, mwalimu wake ni uchawi. Ndio maana wacheza wengi kamari, mfano kuna kamari moja watu walikuwa wanacheza, nilikuwa nawashuhudiaga. Nilipokuwa kule walikuwa wanacheza, sijui inaitwaje, lakini kuna ukiwa ukipata kipindi unapata katika ile pesa, sawa, mfano umekula, hauwezi kuondoka mpaka uliwe. Unaelewa? Kwa ile sio akili ya mtu timamu, ila ni baada ya ule mchezo kufanya. Yani mwalimu wa ile makamari yote ni fundi wa uchawi. Ila wengi huwa hawajui, kwa sababu kwa macho ya kawaida au kwa akili tu ya kawaida, sasa hivi hapo unacheza kamari, labda umeenda labda na laki labda 4, sawa, au moja, sawa sawa. Ile laki moja huenda ukadhalisha ukapata tena labda 500,000. Unaelewa vizuri? Ile 500,000 uliyopata katika kamari hauwezi kuondoka mpaka iishe yote.
Okay.
Kwa hiyo kwa akili ya kawaida mwalimu wa kamari yoyote ile ni uchawi na majini wabaya. Ni uchawi na majini. Sasa asubuhi walipokuja wale rafiki zangu, nikawaelekeza, nikawaambia lakini msirudie tena, kwa sababu hii ipo miongoni mwa vitu ambavyo vibaya katika elimu. Sisi tulikuwa tunasoma elimu hiyo ya tiba, iwe elimu yoyote ile katika huu ulimwengu. Hakuna, ukitaka kweli kuwa mwalimu au ukitaka kweli kuwa mtu ambaye unajua elimu, usichague cha kusoma. Yaani mfano mtu anataka kusoma tiba leo hii, atakiwa asome vitu vyote, ila yeye ndo atakiwa avipembue katika ubongo wa kwake, kwamba nikifanya hiki kitu sijachupa mipaka kweli, unajua. Kwa hiyo soma vitu vyote, iwe dawa gani, dawa gani, vyote soma. Ila akili yako inatakiwa ikwambie kwamba vyote nitakavyovisoma, kwa sababu katika hii elimu pia ambayo nitakuja kuelekeza inasimama sana elimu ya tiba. Mfano elimu ya tiba, kama ukiwa hauna imani Sheikh, unashangaa hata nzi hakikubana katika labda kakuharibu katika kichwa na nini na nini, utamani utumie hata lungu lolote umpasue nalo. Kwa hiyo muda mwingine hivi vitu nafundisha, lakini vitu hivi watakuwa na akili timamu sana kuvifanya. Sasa wale watu siku ya pili baada ya kuja, nikachukua popo. Yule popo nakumbuka nilichukua moyo, tukausaga vizuri. Baada ya kusaga moyo wa popo, tukachanganya na kiazi kimoja kinaitwa kiazi cha mlangamia, kinaota katika mizizi Chenyewe kipo likiazi likubwa, lakini lazima ukifukue chini. Ni mti lakini mpaka ufukue chini. Utakuta limekaa likubwa la duara. Sheikh, kile kiazi kinatumika mara nyingi sana katika uchawi. Tena sio uchawi tu wa hii mambo, ni kila uchawi unafanya, ila ni namna gani ambao wewe utajua ili utumie. Kwa hiyo nikachukua popo nikasaga vizuri, sikumbuki vizuri, lakini sana sana nilichukua kichwa cha popo. Sasa nikakisaga vizuri. Baada ya kusaga ile kichwa cha popo, nikachukua na iko kiazi cha mlangamia. Baada hapo kuna dawa moja nilichanganya inaitwa umbula. Watu wa Mwanza nafikiri watanisikia na wataelewa. Yule umbula unamsaga vizuri, baada hapo unaifunga kama elizi ya sigiri. Alafu kuna jina la kiumbe ambao yeye yupo anafanya hiyo kazi. Baada ya hapo utaisomea, baada ya kuisomea kuna maneno unatakiwa utabane nao mafundo, utakuwa nayo katika mfuko wako wa kulia ama wa kushoto. Kwa hiyo utakapoenda katika ile kamari utashangaa tu kila siku lazima urudi na pesa. Na hiyo sio ya kafara, sio ya chochote, utoi kafara. Ajabu, baada ya kuwatengenezea, nafikiri mimi pia nisingekuwa imara katika hii elimu au labda katika elimu ya dini, mimi ndio ingekuwa kazi yangu Sheikh. Wale jamaa baada ya kutengeneza, na ilikuwa ni lika langu, yani lika langu. Sababu mimi nilikuwa na marafiki wengi sana baada ya kujua tiba, kujua vitu vingi. Kwa hiyo wakawa kila siku wananifuata, Sheikh, leo tumekula hivi, wewe uchezi? Naambia mimi Sheikh sitaki. Kwa hiyo nisingekuwa imara katika hii elimu labda ya dini kidogo niliyosoma au elimu labda ya tibi kidogo niliyosoma, Sheikh, mimi ningekuwa mcheza kamari mzuri, yani ningekuwa hatari sana. Lakini baada ya kuwatengenezea nikamwambia ikitokea mtapata imani msifanye tena. Lakini sidhani kama walishai kuacha. Maana kila siku wananipigia simu mpaka leo hii. Kuna safari nilikuwepo wakawa wananipigia simu, Sheikh bana hii hatari tunakula sana. Ila tu kuna kitu nimekitega, naamini kuna muda itakufa nguvu ataacha. Lakini ni kitu ambacho kinatoa majibu ya haraka sana. Kwa hiyo kamari yenyewe ni uchawi. Yaani ukatae ukubali, kamari ni uchawi Sheikh.
Okay. Sasa katika mfumo huo tuwashauri vipi sasa vijana kulingana na hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu tunaamini bwana, ukishatengeneza kitu kama hicho kijana akakipata, kuna namna basi anatamani sana kuendelea.
Unajua kila mmoja anafanya jambo kulingana na maisha yake halisi anayoishi. Mfano kuna wengine wanafanya haya majambo dhiki zinawaandama. Kuna wengine wanatamani wasifanye haya majambo isipokuwa wanafanya kwa ajili ya dhiki. Mimi natoa elimu lakini yeye atajua mwenyewe namna ya kuifumbua kwamba aidha nifanye au nisifanye. Lakini yoyote atakayejaribu kufanya hivi nilivyotaja, tena akiweza changanya na ambari nyeupe original kabisa, aweke hiyo ilizi kisha ishonee, alafu aisomee. Kuna maneno nitakuja nitayataja siku moja, tukiyasomea Sheikh unakula vyovyote utakavyotaka katika kamari. Ila sasa kwa mtu mwenye akili timamu atafanya vile anavyoona, kama ni sawa atafanya, kama ataona sio sawa atafanya. Mimi kazi yangu ni kugawa elimu ya hii kile ambacho nakielewa. Lakini kwa yote ambaye anataka kufanya atafanya kwa vile yeye kama anataka, lakini akiona mimi nimegawa elimu leo kila mmoja aifahamu.
Okay. Na ikitokea labda mtu amekula pesa nyingi sana, zile pesa za kamari anaweza akafanyia maendeleo makubwa, au kuna namna pia kuna uchawi unahusika, kwa unaweza kupata pesa nyingi afu ukajikuta hujafanyia kitu chochote.
Amna, unajua pesa za kamari, kamari kama nilivyosema, kamari ni uchawi. Yeyote yule ambaye anafanya kamari, sio hawa tu. Yaani kuna baadhi ya watu pia uje kusikia kwamba kuna mtu ananigia mkopo mimi, ule mkopo wake tangia nipe, sijafanya chochote, nimekuja kushtukia na kudaiwa. Kwa akili ya timamu kwamba yani lazima uzichezee zile pesa za watu, yani lazima ufanye. Wacheza kamari na wale baadhi ya watu wa sampuli hiyo, mtu anakwambia shehe, nilikopa 10,000 mpaka 10,000 imeisha, hakuna nilichokifanya. Nimeshangaa tumekuja kuchukulia vitu vyangu vyote ndani. Ni michezo watu wanafanya. Na hakuna kipindi na fanya hii elimu nilikuwa nazingatia sana kujua namna vitu ulimwengu unavyofanya. Kwa hiyo hii hela ambayo mtu ataipata kama yeye pia, kwa sababu mchawi dawa yake ni uchawi. Unajua katika elimu ya tiba kuna kitu kinaitwa, anasema kama mtu atafanya logo kwa uchawi, basi ili uondoe uchawi lazima na wewe uwe mchawi. Unaelewa shehe? Kwa hiyo hii pesa atakayopata atafanyia mambo yake vizuri sana pasina kufanya chochote, kwa sababu ile si uchawi na umeuendea kwa uchawi. Kwa hiyo hakuna pale kati yenu nyinyi, hakuna kizuizi cha kufanya wewe usifanye mambo yako, isipokuwa ukienda utakavyoenda kwa kichwa kichwa, basi ile pesa ambayo utakayoipata itakuwa ni pesa ambayo itaondoka tu pasina kujua. Aidha wewe utakuwa ni tajiri wa baa, hakuna chingine.
Okay. Sawa. Labda pia uambie kitu cha mwisho watazamaji wa Manara TV kulingana na hizi elimu ambazo tunazitoa hususan ambao umeizungumzia leo.
Kwanza kabisa hii elimu ni miongoni mwa elimu ya siri. Mimi nimejaribu kufanya. Unajua mimi nafanya tiba, ndio kitu ambacho ninachokipenda. Yaani ni starehe ambayo mimi ninayo. Yaani kama utaona labda wengine wana kunywa wanavyokunywa, Mimi ndio kitu changu, yaani kwamba stari yangu mimi ni tibi. Napenda kila mmoja aelewe ulimwengu wa tibi, kwa sababu watu wengi waliokuwa katika huu ulimwengu wanafanya kwa ajili ya kwao. Yaani kwamba ikitokea mtu ana swali lolote anataka kuuliza, aulize, mimi nitamuelekeza pasina kuwa na shaka yoyote. Kwa hiyo chengine ninachosia katika hii elimu ya tiba ipo tofauti sana na elimu nyingine. Elimu ya tibi ni elimu ya imani, na imani ni tibi. Kama hauna imani hauwezi kutibia chochote.
Okay. Naam, yes. Mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo ulikuwa unamsikiliza hapo Sir Bin Laden kwa ufupi sana lakini kwa undani zaidi amefafanua kuhusiana na masuala ya kamari. Kuna namna mtu anaichukulia simple na kuna namna mtu anaweza akachukulia hiyo kamari ni sehemu ya maisha yake, lakini kiujumla si kitu kizuri kiimani na kidini. Lakini vijana tunatoa hizi elimu pia mfahamu wakati mwingine kitu gani cha kufanya na nini mnatakiwa mkifuate kwa wakati sahihi. Hii ni Manara TV, kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia tufollow Instagram kama Manara TV underscore. Utakuwa umefanya jambo zuri sana. Nyuma ya kamera SSB Graphics ndio mtu ambaye alikuwa tunafanya tunaona kana poa sana muda wote. See you till next time.